Najilaumu kwa nilichokifanya. Hii siri kumwambia Kibena nimekosea sana, na yote haya amesababisha Laika. Bila Laika Kibena singejua chochote. Sasa angalia, Kibena anachokihitaji ni kigumu sana. Hata nikitoka hapa nikaenda kumwambia Laika anachokitaka Kibena hawezi kunielewa, lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kuforce nimwambie Kibena ukweli. Sasa Kibena ameshaujua ukweli, nini kinafuata? Ah, hivi maisha yangu mimi yanaenda wapi? Lakini sawa, nitajua cha kufanya.
Usiku wa jana nilivyokuwa sebuleni, cha ajabu Kibena sijamuona kabisa. Hata chumbani kwake anapolala pia sijamuona. Unaweza kuniambia Kibena atakuwa ameenda wapi?
Yaani wewe mwanaume unajua unafurahisha sana. Sasa unaniuliza mimi kuhusu Kibena. Kwa maana umeniweka mimi kama mlinzi wake ama kila anapoenda mimi nipo naye?
Laika, nimekuuliza wewe kwa sababu yule ni mwanamke mwenzako. Inawezekana wewe ukajua au inawezekana amekuaga. Sasa nitamuuliza nani kama sio wewe?
Sasa naomba unisikize kwa makini. Mimi sitaki uniulize chochote kuhusu Kibena kwa sababu unajua fika mimi na Kibena hatuna maelewano mazuri. Alafu leo unakuja kuniuliza kuhusu yeye, unategemea nini? Eh?
Hivi Laika, hii tabia yako itaisha lini? Kwa nini unazidi kubadilika humu ndani? Yaani mara ya kwanza nilijua una akili za kitoto. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, una mtoto. Lakini kumbe mambo yako yanazidi kubadilika. Yanazidi kubadilika kila kukicha. Hivi Laika, hivi utabadilika lini wewe? Hiyo tabia yako.
Mimi siwezi kubadilika kwa sababu umenileta hapa, sio kwamba nilipenda. Mimi sijapenda kuja nyumbani kwako, lakini kama unaona mimi nimebadilika na ikujibu unavyotaka, niache tu, nipe talaka yangu mimi niondoke, kwa sababu sikupendi hata kidogo.
Kumbe unanijibu unavyotaka, kumbe unategemea mimi nikuache, si ndio? Sasa nisikize Laika, humu ndani mimi najua kuoa, sijui kuacha. Siwezi kupoteza gharama zangu alafu leo hii nikuache kirahisi. Ni never, ni ngumu kwa upande wangu. Nisikilize, humu ndani sasa nahitaji nikupeleke mpela mpela, na huyu mshenzi mwenzako akirudi atanijua mimi ni nani. Humu ndani mnatakiwa mfuate sheria za mume. Mimi kama mume wenu mnatakiwa mnisikilize mimi ninachokitaka.
Haujui kuacha, unajua kuoa tu. Tutaona.
Nilifanya kama tulivyokubaliana, lakini matarajio yetu yamekwenda tofauti.
Kimetokea nini?
Nilimwambia Kibena ukweli ambao ulihitaji ufahamu, lakini baada ya Kibena kuufahamu ukweli huo, alinipa sharti gumu sana. Alihitaji malipo kwa ajili ya kuitunza siri hii.
Malipo? Malipo gani hayo?
Yaani ni bora angekuwa malipo ya pesa, kungekuwa kuna uwepesi kwako ama kwangu kumlipa, lakini malipo aliyohitaji yeye ni malipo ya ngono dhidi yake yeye na mimi. Na amesema kama sitofanya hivyo atamwambia mume wako. Lakini yote umeyataka wewe Laika. Mimi nilikwambia tusimwambie Kibena, Hii siri acha ibaki ya mimi na wewe. Lakini wewe ukaforce Kibena ajue. Sasa umeona tumekwenda kuharibu mpango mzima.
Hapana, haiwezekani kuwa hivyo. Yaani kama kataka hivyo, ni bora tu amwambie ukweli, maana mi sijali.
Unasemaje wewe? Yaani wewe upo lazi mume wako ajue ukweli? Like mbona utumia akili? Eh? Akili yako inazunguka kweli? Hivi umeshafikiria kwamba mume wako akijua atanifanya nini mimi? Tambua mume wako wewe amekutolea mahari nyingi sana. Isitoshe wewe ni mke wake halali, umemzalia paka mtoto. Leo kirahisi rahisi tu namwambia Kibena eti akamwambia ukweli. Fikiria basi kabla ya kuongea, fikiria.
Ron, kwa hiyo unamaanisha nini? Eh? Maana yako ni nini? Unamaanisha upo tayari kulala na Kibena, si ndio maana yake?
Hiyo sio maana yangu.
Kama sio maana yako, maana yako ni nini? Mbona Ron unanivuruga eh? Mimi sihitaji. Yaani ni bora ajue ukweli. Na kama yeye hawezi kumwambia, mimi mwenyewe nitatoka hapa nitamwambia ukweli.
Mimi siko lazi kutoka na Kibena. Na kama ningekuwa nataka kutoka na Kibena nisingekuja kukwambia. Nimekuja hapa ili tushauriane tunafanya nini. Lakini hayo matashi yako ya kutaka akamwambie hayapo sahihi pia. Nifikirie na mimi kwanza baada ya mume wako kujua atanifanya nini.
Yaani Ron, unavyoongea maneno yao unajua unanichanganya. Yaani unanivuruga akili yangu. Kwa sababu sielewi maana yako ni nini. Yaani Kibena sharti alilolileta, alafu mimi nasema hivi bora amwambie ukweli, alafu wewe unakataa. Maana yake nini? Upo tayari kumpa ngono, si ndio? Ni bora nikamwambia ukweli.
Nimenyanyua mikono juu. Mwamuzi wa yote ni wewe. Kama mume wako atajua na ataniua mimi, potelea pote, nitakuwa nimekufa kwa ajili yako.
Laika! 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 Huyu atakuwa sijui ameenda wapi. Na huyu mwenzake tangia jana hakurudi. Na sina taarifa yoyote. Na yeye ameondoka bila kuniaga. Hivyo watoto kwa nini wazidi kunichanganya? Hivi nifanye nini mimi wanielewe hawa? Lakini sawa, tutaona. Dawa yao ya jikoni inachemka. Watanijua mimi ni nani.
Shemeji, mbona kama uko sawa? Huko ulikotoka ni kwema kweli?
Ni kweli sipo sawa. Sipo sawa, sipo sawa kuhusu dada yako. Hivi shemeji, nimekwambia kaa chini na dada yako mwelekeze. Lakini shemeji umekaa kimya, dada yako anazidi kunichanganya, anazidi kuniumiza kichwa. Hadi tatizo lake limezidi kwa sugu.
Shemeji, unajua kwenye maamuzi unatakiwa usitumie hasira. Yule ni mke wako ambaye unaweza ukakaa naye chini ukaongea naye. Sasa unapotumia hasira na kuja kwangu ukiwa umekasirika namna hiyo, mimi nikuelewe vipi? Wahenga wenyewe walisema kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Maana ukifanya maamuzi ukiwa na hasira utapata hasara. Sasa wewe unatakiwa upunguze jazba.
Kwa hili ni bora nipate hasara kiukweli shemeji. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. So yeye tu Laika, hata Kibena wanazidi kunichanganya, wanazidi kuniumiza kichwa. Kwani wananifanya mimi kama mtoto mwenzao.
Kaa chini na dada yako muelekeze vizuri. Atakuja kuniona mimi mbaya. Atakuja kuniona mimi mbaya shemeji.
Shemeji, acha nikushauri. Kama utaufuata ushauri wangu sawa, kama utaupuuzia sawa. Punguza hizo hasira. Ukiendekeza hizo hasira, ni kweli utapata hasara.
Sawa. Nisikize shemeji. Nikija kugundua kama kuna mtu anawachanganya wake zangu, atanijua mimi ni nani. Tutapeana majengo ya kiserikali. Nife mimi au afe yeye.
Huyu jamaa akija kujua itakuwaje?
Ah, mzee Kivanya. Heshima yako bwana mzee wangu.
Asante.
Mzee wangu. Mimi kuna kitu kimenikaa hapa. Hapa, umeona hapa? Hapa. Na mimi kama mwanaume afu kama mzee wangu, kama baba yangu, lazima nikwambie. Mzee wangu, kuna usemi unasema babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Hiyo msemo unaofahamu?
Kijana, mbona bado unanifumba fumba? Basi naomba unifumbue ili nipate kufahamu ni nini unamaanisha.
Mzee, namaanisha hivi, zile mali zako, yani wake zako wote wawili wanachukuliwa, yani wanakuchiti live kabisa bila chenga. Na nikianza na mke wako mkubwa Laika, kuna kijana anaitwa Loni, anajifanya ni kaka yake, ni uongo, ni mtu na mpenzi wake.
Loni?
Loni?
Loni huyu ninamfahamu mimi au Loni mwingine?
Loni. Na namalizia na mke wako mdogo. Yule ndo anadate na watu hao wawili, Asheli na Jibuti. Sasa mzee wangu, mimi nikafikiria, wamekosa nini kwako? Mzee, umewahifadhi, umewastiri wale mabinti, wanaenda kudate na watu ambao hawana maisha yoyote. Kwa mzee wangu, mimi leo imeniuma sana, ni bora nije kukwambia.
Nashukuru.